Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Vingunguti, eneo la Kwa Kombo, Simba Day Jumapili hii. Wadau wako hapa, wana mengi ya kuzungumza kuelekea tamasha hilo. Habari ya leo mwenyekiti,
Mzuri tu.
maandalizi yanaendaje kuelekea Simba Day?
Kuelekea Simba Day tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yamekwenda vizuri. Kimaandalizi tumeyamaliza.
Na unaitwa nani mwenyekiti?
Mimi naitwa Maalimu Osama, ni mwenyekiti wa kijiwe cha kahawa CCM kwa Kombo. Ukija hapa chochote kuhusu habari ya Simba unapata. Unaweza ukaja umekasirika kikaondoka ikawa madhila yote umeyasahau. Kwa hiyo sisi kwa maandalizi yetu tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Viongozi wetu wamefanya jambo ambalo hatukulitarajia, ni zaidi ya maandalizi.
Jambo gani hilo walilofanya?
Jambo la kwanza, kitu ambacho kwa sisi viongozi wetu walichokifanya kikubwa ambacho kuwa mpaka ilifikia hatua wenzetu wakapotea ni kibegi. Kibegi kimewapoteza watu kwenye shughuli yao. Wakaacha sherehe yao, wakafuata kibegi wakapotea.
Eh?
Waliacha shughuli yao, wakafuata kibegi.
Usinitanie.
Wamepotea.
Walikifuata kibegi.
Wakafuata kibegi. Kwenye kibegi mna nini? Kibegi hicho mbona mnakipeleka huko Kilimanjaro juu huko jamani, kuna kitu gani? Sherehe yao imekufa.
Wamedai kwamba mlienda kukigandisha kule.
La hasha. Tulienda kufungua uvumbuzi wa jezi zetu mpya kwa msimu huu tunaotarajia kesho kutwa inshallah. Na sisi tumefanya vile kuionyesha Afrika na ulimwengu kama Simba ni timu kubwa, tofauti na watoto wadogo wadogo. Mtu yote alikuwa mkubwa lazima akae juu na mdogo anakuwa chini. Ndio maana tukaenda tukazindua kule.
Sio mchezo. Na sasa Jumapili imekaaje mwenyekiti?
Jumapili imekaa vizuri sana. Ndugu mwandishi, Jumapili imekaa vizuri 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 sana.
Mnatarajia nini pale?
Tarajio la kwanza sisi kwanza, uwanja wa Mkapa haujaa hivi, kikiona unajaa kuna jambo kubwa la kinchi au la kitaifa.
Na ndio maana mmemchukua mgeni rasmi Mama Samia.
Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni mtu wa kitaifa na jambo la kitaifa lazima vitu vili vikutane. Na jambo la pili ambalo kwa sisi mwaka huu tunajivunia tofauti na miaka miwili ni usajili. Tumefanya usajili ambao kuwa mpaka leo hii watu wanaulizana itakuwaje, viongozi wa timu nyingine wanaulizana itakuwaje, timu nyingine kila siku wanasajili mabeki, wanaacha viungo na washambuliaji, huku nyuma kuna mabeki karibuni 10 kwa ajili ya usajili wa Simba.
Lakini kwa nini mliwatenda mabaya kumuiba yule mchezaji wao pale airport?
Viongozi wa Simba na sisi wanachama tuko chini, tumesoma Cuba.
Eh?
Sisi tumesoma Cuba.
Eh?
Sisi tumesomea Cuba.
Ndio maana mkaamua kufanya vile.
Na ndio maana tukafanya vile mchezo mdogo tu, ule sio mkubwa sana, mdogo tu. Tena tulipeleka watu wawili tu.
Eh?
Watu wawili tu ndio waliopoteza.
Ndio wamefanya kazi yote ile.
Kazi ile imefanyika na watu wawili. Wale mabwana wanamsubiri, akapita pale pale akajua shekhe anatoka Maka, kumbe ni mchezaji ngoma bwana, anakuja Msimbazi.
So mchezo. Sadiki, unasemaje?
Na hii kuna swali moja.
Naam.
Yasadikiwa kwamba katika mechi yenu hiyo mnaocheza siku ya Jumapili na pia wenzenu nao wanacheza katika uwanja wa Azamu. Nini dhamira ya wenyewe wao kuweka mechi siku hiyo?
Vizuri. Niye na madhumuni wanavyodai wao, wanavyosema wao, sisi tuliwaharibia katika shughuli yao. Wanataka kulipa na sisi kutuharibia katika shughuli yetu. Lakini nakuhakikishia ndugu mwandishi, sisi shughuli yetu iko vizuri sana. Na wale kama wanacheza mechi wameambiwa wacheze asubuhi. Mechi ya watoto huchezwa asubuhi, watu wazima wanacheza usiku. Hata kama anacheza mechi ya shamba wacheza asubuhi. Kama jioni kuna jambo la kitaifa. Kwa sababu leo uwanja ambako anachezea mechi sisi tushauchukua kwa ajili ya kufunga askari, watu wakaangalie. Uwanja Mkapa watu wamejaa. Shamba la Bibi watu wamejaa kuangalia nini? Na kule Chamazi watu wa Chamazi wamebaki wabaki kule kule, asije mjini huku. Wabaki pale waangalie udambwi udambwi, waangalie vitu. Makonde kajaje mwaka huu? Baada ya kuondoka miaka miwili amekuja vipi?
Makonde gani tena?
Na Makonde Lucy Miquissone. Je, ni yule yule au kaja na ziada? Unajua ukienda Ulaya ukirudi na kuja na vitu vya Ulaya. Yule kaenda Misri, Misri ni nchi kubwa, Ahali ni nchi kubwa. Kaja na vitu vingine vya Misri vya Kiarabuni.
Kwa mnatarajia makubwa.
Tunatarajia makubwa mwaka huu. Ama mambo ya roborobo tumeyachoka.
Unataka kutuambia kwamba mara hii mnatarajia kufika nusu finali?
Tarajio letu tunataka tufike nusu finali.
Mbona taarifa zilizopo ni kwamba nyinyi mnapigwa mapema mapema sana pamoja mnaingia raundi ya pili.
Ndugu mwandishi, nataka nikwambie kitu kimoja.
Ule Mohamed wa tano toka umejengwa haujawahi watu kulizana. Mohamed wa tano ule hajawahi tu watu kulizana kuomba dua pale kufanya msikiti, isipokuwa ameomba kwa ajili ya Simba. Na Simba ile tunaambiwa ni mbovu ile, lakini watu walilizana wakubwa wadogo, na tulikuwa tunaona. Sasa mwaka huu tumeongeza visu, kuna mapanga na visu. Mwaka huu tumeongeza visu, yani ukienda hospitali vile visu vya pale huhitaji ganzi, unapasuliwa, tuna uchungu usikii.
Sio mchezo.
Sio mchezo, kwa sababu kuna watu wa kuterea. Kuna Onana kule, huyo Onana achana naye, anaterea kama yuko kwenye barafu.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Kwa hiyo mwaka huu tunatarajia na tushatoa maombi kwa TFF kama lile kombe lilete Msimbazi tu, halafu tucheze ligi. Walilete pale Msimbazi mapema, wasipate shida kuliweka kule, walilete pale mapema tu.
mapema sana,